Yeah, Code 99 ni aje wazee? Code 99 hapo Oswin King Davomo Voice Master. Leo bwana tuko na Bright pia naye Master kibao pia kutoka hapa hapa ndani ya mjengo mwa Save Talent Media House. Au hivi kama hujasubscribe mwanangu, hebu subscribe, unaweza kutembelea channel yangu ukasubscribe pale, unaweza kutembelea kwa page yangu ya Instagram King Davomo Voice Master au vipi, kuweza kutegemea pale na mambo mengine pia Facebook ya King Davomo Voice Master. Leo tuko na Bright bwana ndani ya mjengo, tupiga naye Master kibao. Anatuelezea social gani anazopitia katika muziki wake, na muda mrefu Bright hajaachia kibao chake, lakini leo anatuelezea Bright jinsi gani alipopitia changamoto zake. Oh Bright, hebu tuambie bro.
Kwanza unajua nimepitia changamoto kubwa sana kwa sababu kama unavyojua 2017 nilikuwa nime break up na management yangu ya Royal Sepa na Papichulo. Wao ndo walikuwa wanaweka mzigo kwenye maisha yangu ya mziki. Kwa hiyo unajua ukifanikiwa afu ukidrop lazima uwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kile kipindi au hichi kipindi ambacho nimepitia kwa hii miaka miwili na nusu au mitatu ni kama stress unajua. Yaani nilikuwa ndio naachia kazi lakini hazina ukubwa huo. Kwa hiyo nikasema ngoja tu niweze kuwa naziachia lakini siwezi kupambana kiasi hicho. Kwa hiyo nilikuwa zangu shamba Ifakara nalima, hicho ndo kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakifanya zaidi. Kwa nimejispecialize zaidi kwenye kilimo kwa sababu mjini kama unavyojua lazima ulipe pango, hela hauna, mziki unakudai, huna hela, kila kitu kilikuwa kinaniangalia. Kwa hiyo kidogo nilikuwa kwenye situation mbaya ambayo imenifanya gap kubwa sana limekuwa kwenye mziki wangu. Kilimo ilivyo ni kwa, unapiga hesabu kwamba mpunga nimelima miezi 6 navuna kwenye gunia, kwenye heka 5 nikikosa gunia 30 au 60 nitapata hata gunia 25. Kwa hiyo tofauti na biashara ya mziki, kwa sababu mziki unaweza ukainvest na kazi isifanye vizuri na pesa zikaondoka. Nilishafikiria kuacha mziki, lakini bi mkubwa wangu, mama yangu ni mtu ambaye ananipa hope sana, kwa sababu toka nimeanza mziki na bahati tu nikifanya kazi nakutana na management, na still nilikuwa napenda kufanya mziki na nilishapata nafasi kubwa kwenye mziki. Kwa hiyo stress ilinipelekea kuwaza vitu vingi vibaya kiukweli. Yaani nilitamani kufanya vitu vingi, lakini bi mkubwa akaniambia mrudi kwanza nyumbani utulize akili yako, ukijipata au ukitamani tena kufanya kazi ya mziki urudi tena serious kwenye mziki. Ndio maana nikaamua kurudi Ifakara kuendelea na masuala ya kulima.
Kama msikie Bright jinsi gani alivyoelezea situation zake zapitia, lakini kama soon ambayo ngoma ambayo ametuambia kuonekana yeye pamoja na Kusa, ngoma ambayo inakuja kibao cha kipya. Kama hujasubscribe mwanangu, hebu subscribe. Oh yeah.